Ni wasaa mwingine tena tunaungana kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo tunaendelea kukujuza na kukuhabarisha. Kubwa zaidi, endelea kusalia nasi popote pale ambapo unatutazama. Lakini taarifa ambayo nimeifumbata ni kuhusiana na Simba inazidi kupasua anga kimataifa, ambapo sasa wanahitaji ushindi katika mechi moja tu kati ya mbili walizobakiza kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho ili watinge hatua ya robo fainali. Lakini wakati wakiendelea kupambana kuiletea heshima nchi kimataifa, vigogo wa timu hiyo kwa kushirikiana na benchi la ufundi wameshaanza mikakati mizito ya kuimarisha kikosi chao msimu ujao, na wamepanga kutumia kipindi hiki kutazama mastaa ambao wataifanya iwe tishio msimu ujao. Mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya Simba Salim Abdallah Try Again ameweza kudokeza kwamba amepanga kufanya usajili wa kishindo ambao utakuwa na wachezaji wanne wa kimataifa katika dirisha kubwa la usajili ambao wataimarisha maradufu kikosi chao. Try Again ambaye anakumbukwa kwa kupeleka kilio Yanga kwa kumtwaa aliyekuwa nyota wao kipenzi Haruna Niyonzima mwaka 2017 amesema watasajili wanne tu wa kimataifa ambao ni wachezaji wenye majina makubwa na walio na uzoefu wa kutosha wa mashindano ya kimataifa na soka la Afrika kiujumla. Simba huwa hatufanyi mambo kwa kubahatisha na kupiga kelele kama wengine. Sisi tunasajili wachezaji wa daraja la juu ambao wataifanya timu iwe imara zaidi, alitamba licha ya kutotaka kuweka wazi majina na nchi za wachezaji hao kwa madai kwamba watauza mbinu za kivita, lakini yajayo yanafurahisha. Mpango wetu katika dirisha lijalo tutasajili wachezaji wanne wa daraja la juu wa kimataifa ambao ni mastrika wawili, winga mmoja na beki wa kati mmoja. Ni wachezaji hasa na watakuwa na mchango mkubwa kwa timu, amesema Try Again ambaye amekuwa ndani ya uongozi wa Simba miaka mingi. Extra Online TV liko na uhakika kuwa miongoni mwa nyota hao wanne ambao Simba itawasajili yumo winga wa US Gendarmerie Victorien Adebayor na mshambuliaji wa Zanaco ya Zambia Moses Phiri. Simba hadi wakati Gendarmerie itakapokuja kuumana nao katika mechi ya mwisho ya hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika, Adebayor atakuwa rasmi ni mwekundu wa Msimbazi, wakati swala la usajili wa Phiri lilishakamilishwa tangu Januari. Pia tunaweza kusema tumedokezwa kuwa Simba ina mpango wa kumchomoa beki wa kati kutoka klabu mojawapo inayoshiriki hatua ya makundi ya mashindano ya klabu Afrika, ingawa jina lake halijawekwa wazi. Uongozi wa Simba umekoshwa na kiwango bora cha timu hiyo kwenye kombe la shirikisho Afrika na unaamini itafanya vizuri zaidi. Simba ni timu kubwa na hilo linajidhihirisha hivi sasa. Tumebakiza mechi mbili za hatua ya makundi na uongozi umejipanga vyema kuhakikisha tunapata ushindi katika michezo hiyo yote ili tumalize tulikokuwa tunaongoza kundi. Mpaka sasa tupo nafasi ya kwanza tukiwa na pointi zetu zile ambazo ni 7, lakini pia kesho tunatarajia kukutana na ASEC Mimosas Benini kwa ajili ya kuchapana kwa kile ambacho tuko nacho. Lakini kuhusiana na ujio wa wachezaji, ni kweli tuna wachezaji wanne ambao tunatarajia kuwasajili kutoka sehemu mbalimbali, lakini miongoni mwa wachezaji hao ni Moses Phiri na Adebayor. Endelea kutazama na kutufuatilia kwa ajili ya kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.